Sakho amelisimika jina lake katika mitaa ya Msimbazi kwa mwendo wake anaokwenda nao.
Unfortunately hivyo ndivyo ambavyo tulivyo Tanzania, na sio tu Tanzania, mashabiki wengi wa mpira wa miguu mara nyingi huwa wanakuwa wako tayari kupokea wachezaji wapya, mioyo yao inakuwa imefunguka zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo effort kidogo ambayo ataifanya mchezaji inafanya cement jina lake pale. Nikisema hivyo simaanishi kwa Sakho, lakini inamaanisha generally jinsi ambavyo inaweka katika football. Ila nikienda direct kumzungumzia Sakho, nadhani performance yake imefanya acement jina lake kwenye mioyo ya mashabiki wa Tanzania, kuanzia kwenye Mapinduzi Cup ndo sema ambayo amepick.
Yeah.
Mimi binafsi nilimuona kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, mchezo wa kwanza wa Simba Day.
Na kwenye bonanza lile.
Yeah, ile from there nilijua kama Sakho ana kitu, ni mchezaji. Aliingia kwa muda mchache sana kama watu watakuwa nakumbuka, lakini alifanya movement moja na effort moja ambayo ndio ilinifanya nikasema okay, he has something. Kutokea pale nadhani hakukaa sawa kidogo. Mchezo wa kwanza wa ligi dhidi ya Biashara United aliingia akafanya actions mbili, aliingia late pia, alifanya actions mbili. Moja alidrive in kwenye box akapiga shot ambayo ilienda kwenye side netting. Ile mara ya pili alivyoingia ndio ikatengeneza penalty ambayo Boko alienda akakosa. Mechi iliyofuata ilikuwa na Dodoma Jiji, akapata injury akakaa nje kwa muda mrefu, lakini baada ya kumuona kutoka kwenye mechi ya TP Mazembe na mechi ile dhidi ya Biashara United, kwangu mimi niliweka imani zaidi juu ya Sakho kuliko hata Banda ambaye ndo alikuwa midomoni mwa watu wengi sana.
Nakumbuka hapa kuna siku kwa tunafanya kipindi na Ambangile, kwa nimeweka taswira sana juu ya Sakho na ulitoa ushauri kwamba pengine ni kuwapa uwanja zaidi, kuwaona zaidi ili waweze kuonyesha kile walichokuwa nacho. Na Pablo yes, yeah.
Sakho yuko more decisive kuliko Banda, na Sakho yuko more effective, yuko more direct kuliko Banda.
Ndio.
Kwa hiyo mimi I prefer Sakho kuliko mchezaji mwingine, yani kuliko Banda ambaye wengi walikuwa wanamzungumzia. Banda ni skillful, yes, sikatai, lakini sio effective kama Sakho.
Really?
For me that's how I see it. Kwa sababu hata nikisema niangalie ni backup na stats, Sakho has good stats kuliko Banda. Banda is skillful, sikatai. He is skillful.
Banda.
Interesting.
Yes.
Skillful na dangerous, anatengeneza sana mpira. Kwangu mimi, of course Banda, Sakho.
I don't find him, mi simuoni kama iko dangerous sana Banda, kwa sababu kuna point moja naona watu wengi wanaizungumza. Yeah, pia naweza nikai understand. Mtu anakuambia mechi iliyopita anatengeneza nafasi lakini watu hawazitumii. So many times Banda anaingia kwenye position alafu anapiga cross kwenye sehemu ambayo hata hakuna mtu. He could have done something more.
Mi nafikiri wako tofauti.
Yeah, they are of course.
Ya, ni tofauti, na kama wako tofauti kwangu mimi inakuwa ngumu kusema huyu ni bora kuliko huyu, kwa sababu wote wanaleta vitu viwili tofauti kwenye meza.
Huyu ni mzuri yeah.
Kwangu mimi Banda ni yuko bora zaidi kwenye kuataki space iliyokuwa wazi, sio mara zote anataka mpira mguuni. Sakho yuko comfortable sana akiwa anaomba mpira mguuni kuliko kuomba mpira kwenye space, na kwa kasi yake nilikuwa nategemea pia angekuwa anaishambulia pia space.
Yeah. Kwenye pesa, yeah.
Banda ana uwezo wa kushambulia open space, kwamba niwekee mpira kwenye njia, labda mimi nitaugusa mara mbili tu na kuuweka kwenye sehemu ambayo watu wapo wamalizie. Kwa hiyo pia ni skill set nyingine. Fullback akikutana na vitu vyote hivyo vile anachukia. Akikutana na winga kama Sakho ambaye anataka mpira mguuni afu amshambulie, nitachukia. Yani naona huyu kila wakati anakuja tu, alafu Sakho anaweza akaenda sehemu zote mbili, kushoto au kulia.
Yeah, na ni difficult kumstop akiwa na mpira mguu.
Lakini pia ukikutana na mtu kama Banda ambaye kama mimi ni fullback najua huyu hapa ndo Banda kulia kwangu, I have him. Alafu ghafla kumbe kaomba mpira kwenye space nyuma yangu. Tena mimi cha kumwangalia yuko huko. Na kwa nini inakuwa ni hatari? Kwa sababu ukishapigwa kwenye space unajua okay sawa, nitakimbizana naye nitampata. Unajua kabisa ule mpira uliopigwa kwenye space hatokaa nao, atauachia pale pale.
Yeah, anaweza akafika pale pale akapiga asitake another touch.
So yeah, kwangu mimi naona ni wachezaji wawili ambao wana sifa mbili tofauti. Kila mtu ana kile cha kwake ambacho pia bado ni hatari. Mmoja ana ataki zaidi opponent, anashambulia zaidi opponent. Mwingine pia Banda pia anaweza, ukimwacha 1v1 anaweza kwenda either side, upande wowote, lakini naona kuna quality yake nyingine ambayo anayo kuishambulia space iliyokuwa wazi. Kwa kama mimi labda ni Bwalya au labda mimi ni Kanouté ama labda mimi ni Mkude, najua kabisa No, wote.
Utaenjoy kucheza na Banda.
Kuna muda mwingine unataka okay, let's play, give and go, tunacheza, utamhitaji yule Sakho. Kuna muda maana Sakho huwa mpaka ana drop kabisa kwenye midfield. Kwa njoo tucheze, njoo tucheze. Unaweza ukaenjoy muda kama huo kwamba tupumzike, kwamba tunasema rest in possession, unapumzika ukiwa unatawala mchezo. Lakini pia kama wewe labda ni Kanouté ama ni Bwalya ama labda ni Mkude, unajua kabisa kuna mtu anaweza akakimbia kwenye space, weka mpira njiani, kuna mtu anajua anaenda kukutana nao, kwa hiyo huyo unakutana nao. Kwa hiyo kama wote wawili wako uwanjani, it's a headache kwa fullback, kwa sababu unajua kabisa unaenda kukabiliana na watu wawili ambao wana sifa mbili tofauti. Na tena kama inakuwa inawezekana, unaweza ukashangaa muda mwingine kocha labda ana overload upande mmoja, kwa sababu kuna kipindi niliona Sakho anacheza nyuma ya striker. Kwa hiyo unaweza ukamchukua ukasema okay, njoo ucheze nyuma ya striker, alafu unaibia labda upande wa Banda.
Nyuma striker. Lakini tutakuwa naibia upande fulani.
Kwa hiyo unaweza ukaona mmoja with the ball, mmoja mpira mguuni, mwingine running behind.
Ambangile, pamoja na maelezo hayo yote, Sakho na Banda, nani ni hatari zaidi na nani ni machachari zaidi?
We, nafikiri
Ukisema machachari unamaanisha nini?
Anaelewa?
wote mimi kwangu ni hatari.
Unajua
Sioni ambaye, kwa sababu sioni machachari kwa sababu angalia hata end product zao.
Maana kuna mchezaji anakuwa machachari lakini si hatari.
Mtu ambaye ni machachari,
Kuna mmoja anavyo vyote.
Sakho.
Pape Ousmane Sakho.
mtu ambaye ni machachari ana end product.
Ndio.
yeah.
Ndio.
Yaani lile zao lake la mwisho alipo.
Yes, ndio.
Sasa hao wote ni hatari, angalia zao lao la mwisho lipo.
Ni hafifu.
Sakho anaweza akafanya kitu na ukaona end product, either assist ama goli ama katengeneza tu nafasi. Mimi mara nyingi watu huwa wanaangalia sana assist na goli. Assist inategemea pia na mfungaji. Kwa kama hapo unaweza ukaangalia labda namba za Banda afu ukaona mbona assist zake hazipo, lakini assist pia zinategemea unayempikia anafunga. Kwa angalia pia kuna action ambazo anazitengeneza za kupelekea goli au anamsaidia mtu anayeenda kuassist, kwa sababu saa nyingine kupiga key passes, yeah, kupiga key passes ni muhimu sana, kwa sababu unasaidia ile build up ya kwenda kufunga goli.
Pre-assist.
Kama huwezi kusaidia build up ya kwenda kufunga goli, hauna kazi nyingine tena uwanjani, unafanya nini? Kwa hiyo tukiangalia sana tu assist na goli peke yake, kuna vitu tunakuwa tunapokonya sana kwa wachezaji, kwa sababu muangalie yeye uwanjani ana affect vipi. Je, anampin fullback wa timu pinzani aende kushambulia? Anafanya backline ile ya timu pinzani inakuwa unsettled kwa movement zake, anamsaidia playmaker kupata space kubwa sana, yeye akiwa anautanua uwanja, playmaker apate nafasi ya kucheza. Kwa kuna kuwa na vitu vingi unaweza ukavi break down kwa mchezaji ukaona faida yake
Unajua,
Okay,
uwanjani.
mimi nataka niongeze kitu kimoja.
kwa
Unajua kwa jinsi nilivyozungumza mwanzo, sitaki watu waelewe tofauti, kwa maana ya kusema kwamba labda nimesema Banda si mchezaji mzuri. Hapana, ni mchezaji mzuri, na ndio maana nikasema is skillful. Vitu vingi Ambangile ameelezea kuhusu Banda na vyote anavyo. Umeelewa? Yuko comfortable ukimpa mpira mguuni, yuko comfortable kuomba mpira kwenye space, anaweza ku attack space. Hivyo vyote nakubaliana navyo, ni skill set ambayo yuko nayo na ni nzuri kwa mchezaji na ni mchezaji mzuri. Na ndio maana nikasema mimi kwa mtazamo wangu I prefer Sakho kwa sababu ni mtu ambaye ana end product nzuri zaidi kuliko Banda.
for me currently naona ni wachezaji ambao form zao zimekaa sawa.
They are all talented. Wote ni wazuri, they are all talented.
Ukimwangalia Banda katika mechi labda 3-4 zilizopita na Banda sasa hivi ni watu wawili tofauti.
Yeah, confidence inakuja.
Ukimwangalia Sakho anajua kushambulia, yani huyu ni machachari na hatari. Labda nikikwambia kwa nature ya mchezo wa weekend hii unaanza na nani na nani kwenye squad ya Simba?
Nafikiri back four haibadiliki. Ya Zimbwe, Kapombe, Inonga pamoja na Onyango. Goalkeeper hakunaga debate.
Manula, yes.
Yeah. Kwa sababu sio kwamba Beno ni goalkeeper mbaya. Beno goalkeeper mzuri sana.
Lakini second.
Lakini ya unaenda pia na experience na mtu ambaye kashacheza hizi mechi, yani kushoto, kulia, katikati, anazo za kutosha mno mpaka timu ya taifa. Kwa hiyo unaenda na sure thing golini. Nafikiri kwenye midfield bado Pablo ataenda na combination ile ile ya Kanouté na Mkude. Upo ugenini, I'm not so sure kwenye namba 10. Pale kwenye namba 10 nafikiri kutakuwa na kuweza kukawa mabadiliko. Pembeni nafikiri Sakho namba yake ipo.
Hapo nafikiri kuna watu watatu wanagombania nafasi mbili.
Sasa ndio mchague mmoja kati.
No, kuna watu wanne wanagombania nafasi mbili.
Tuwekee.
Bwalya, Kibu, Morrison, Banda. Au watu wanne wanawania nafasi mbili katika ile sehemu ya viungo watatu washambuliaji.
Nafasi mbili sasa. Una pick nani na nani waanze kwa nature ya mchezo.
I like Banda. Yaani mimi niwe mkweli tu.
Okay, Banda.
I like Banda jinsi anavyocheza. Yuko calculated sana, kila kitu anachokifanya kina sababu nyuma yake. Afanye tu ili mradi kafanya. So katika wing zote mbili natamani iwe ya Banda pamoja na Sakho.
Unachezesha wote kwa pamoja. Morrison unamweka kando.
Yeah. Sijamaliza. What if nikwambia Morrison kwa namba 10?
Haya, twende chap chap. Twende chap chap.
Nafikiri itakuwa Bwalya kwenye namba 10.
Bwalya.
Ya na mbele Medi.
Meddie Kagere.
Ya, nafikiri inaweza ikawa kikosi kile kile kilichocheza mechi iliyopita hapa kasoro ya Kibu.
Kifaru cha Kinyarwanda.
Kibu nafikiri mechi iliyopita ni kama kwenye ile fitness level alikuwa bado hajafikia ile fitness level.
Yes.
Na inategemea kama mwalimu bado atagambo aendelee kucheza, kwa sababu hii ni mechi decisive pia, ni nzuri. Of course unaweza kupoteza bado akaja kupata alama tatu kwa Mkapa, lakini sio guarantee. Ni kama alivyosema Ahmed, wanatamani safari hii wafuzu wakiwa wamefuzu wakiwa ugenini. Kwa hiyo unahitaji wale ambao wako fiti zaidi. Kibu sio kosa lake, alikuwa majeruhi.
Yes, on form huwezi kumwacha nje.
Kwa hiyo kwa majeruhi yani kutoka kwenye majeruhi alafu kupiki ile form vu binadamu mwili ule kazi. Alafu ukimwangalia Kibu umbo lake yuko stock powerful. Kwa wachezaji wa namna ile wanahitaji pia muendelezo wa mechi, yani game. Kwa mfano ile mechi waliocheza mwisho Simba ya Confederation, kama labda hapa katikati labda kungekuwa na game nyingine tena amecheza labda ya ligi au labda kama kungekuwa mechi ya FA nao kaipata ile mechi, kwa kungekuwa na muendelezo fulani kapata game mbili.
Yeah.
Sasa amepata ile game moja afu kapumzika tena. Kwa unahitaji wale ambao tayari wako fiti. Huu ni mtazamo wangu mimi. Inawezekana bado Pablo akaenda naye katika hiyo mechi ya kesho kutwa na akacheza vile vile, sio mchezaji mbaya. So kwangu mimi wale viungo watatu washambuliaji ni Sakho, Banda na Bwalya, then Kagere.
Na hapo watu pia waelewe Ambangile alivyosema kwamba hajapata game yoyote. Walicheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Cambiaso.